Vipindi au nafasi ambazo zinapatikana katika makanisa ya leo ni kutoa ushuhuda. Kuna watu wengi ambao walikuwa na dhiki, walikuwa wanahangaika katika maisha, kuna tabu ambazo walikuwa nazo, kuna shida ambazo walikuwa wanahangaika wakitafuta ufumbuzi. Kwa hiyo walipokuja katika makanisa fulani fulani wakawa wametatuliwa au matatizo kwa maombezi na wachungaji. Ushuhuda ni mzuri kwa sababu unaonyesha kwamba Mungu amemtendea huyu ndugu jambo fulani ambalo lilikuwa linamtatiza. Kanisa la leo kuna watu ambao wamejiingiza katika makanisa na ambao wametumwa na yule mwovu, ambao wanawakuta waumini wakiwa wako imara katika maombi. Kwa hiyo wakiomba wakaliombea hilo pepo ili liweze kutoka. Kuna wakati ambao wachungaji huwa wanauliza mapepo kwamba yametoka wapi na yanafanya kazi na yameingia kwa nini, kwa nini yamemwingia huyu mtu. Haya mapepo kwa sababu ni ya uongo na ni mashetani, na tunavyojua kabisa kwamba shetani ni baba wa uongo, anaweza akawaambia kabisa kwamba sisi ni mapepo, tumetoka labda baharini. Likawa linaongea kwa mtindo ambao kanisa linaomba, labda linaomba kwa mfumo labda wa kuimba au linaabudu kwa mfumo fulani fulani. Sasa hilo pepo linawaambia kwamba nyinyi mkiomba hivi tunaweza kuwaingia au kuwashambulia zaidi. Ila mara nyingi mnapokuwa mnaomba fulani, labda mnaomba mchana au mnaomba muda fulani, sisi ndio huwa tunateseka. Kwa hiyo watu wote katika kanisa wanakuwa wako wanasikiliza hilo pepo likiwa linaongea, lakini bila kujua kwamba linawapoteza. Kumbe muda ambao linakuwa linawaambia labda kwamba mkiomba hivi sisi ndo tunakuwa tunateseka, kumbe ndo wakati ambao wanakuwa wanawapeleka kule, ili linataka kuwashawishi watu waende huko sehemu ambapo wanakuwa hawateseki na waweze kuiacha njia iliyo sahihi, waweze kuiacha hiyo njia sahihi. Sasa mapepo wanaposema kwamba mkiomba hivi, labda mkiwa mna ruka ruka kwa mfano, anasema sasa sisi ndio huwa tunakuwa tunahangaika, au mkiomba usiku sisi tunakuwa tunahangaika. Kumbe huo ndo wakati ambao yao yanakuwa yako yametulia, kwa kusema yanakuwa yanawapeleka mbali na lile jambo ambalo lilikuwa ni sahihi ambalo walikuwa wanalifanya. Ndio maana Yesu Kristo alipokuwa akiyakemea mapepo alikuwa akiambia nyamaza, usiongee, kwa sababu anajua kwamba Ibilisi ni baba wa uongo, kwa sababu linaweza kutokea hapa likamtaja muumini yeyote, muamini, mshirika wa kanisa kwamba huyu ndio huwa anaturoga, ili liweze kuwachonganisha na watu. Ndio maana Kristo alikuwa anasema nyamaza, usiongee chochote. Ndio maana katika Kristo, katika wakati wa Yesu, hatukuona Yesu akiwa anayauliza mapepo kwamba umetoka wapi, ulikuwa unafanya nini na kwa nini umemwingia mtu, una dhumuni gani? Kwa hiyo haya mambo Yesu alikuwa hayaruhusu. Ndio maana alikuwa anasema toka, au lenyewe likiamua linaanza kuongea moja kwa moja. Lakini mara nyingi Kristo alikuwa anakemea toke hata bila kuongea, kwa sababu haya ni mashetani na ni baba ya uongo, yanaweza kuchonganisha jamii.